Adamu, si ndio? Adamu na Hawa tuko pamoja, si ndio, Sister Margaret? Adamu na Hawa walitaka kujitawala, walitafuta, waliingia kwa kitu inaitwa jitihada zao, self righteousness. Hawakutaka msaada kwa Mungu, waliona wanaweza kufaulu, wanaweza wakaishi bila Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So kama vile tumeona lugha za wanadamu na ya roho, sasa lugha ya roho ni mtindo wa mawasiliano. So tumeona lugha za wanadamu ni mtindo wa mawasiliano. Hivyo hivyo lugha ya rohoni, ndimi, ni mtindo wa mawasiliano ambao ni wa kiroho. Ndimi ni mtindo wa mawasiliano ambao ni wa kiroho na ni wa kipekee wa waamini ambao unafanywa matamshi yake kwa roho. Lugha ni mtindo wa mawasiliano ambao ni wa kiroho na ni wa kipekee, ni wa kipekee, ni wa kipekee kwa waamini, na unafanywa matamshi yake kwa roho, unafanywa matamshi yake kwa roho. Wakati tunasema kwa ndimi, matamshi yake ni katika roho, tunafanya kwa roho. Ndio sababu mtu mwingine hawezi elewa. Haleluya! Ufahamu wako, akili zako za kawaida za kibinadamu haziwezi elewa hiyo. Yale matamshi sio kwa akili, matamshi hayo si kwa akili. Asitenaye kwa roho hasemi na watu, manake akili za watu hasina matunda. Hata wewe akili zako mwenyewe hasina matunda. So yale matamshi sio kwa akili, sio kwa kujifunza. Hii ni lugha mpya kabisa, ni lugha ambayo haijakuweko tangu mwanzo, lakini ilitabiriwa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ilikuweko, haijawahi kuweko. Is a new, ni new, ni mpya kabisa. So tumeona lugha za wanadamu kwenye zilianzia. Bwana Yesu asifiwe. So lugha yetu tongues, ndimi, haikusaliwa kwa sababu ya matawanyiko, si ndio? Haijasaliwa kwa sababu ya matawanyiko. Lugha zingine zimesaliwa kwa kutofautiana katika kufahamiana, mitazamo, wakatawanyika. Walipoenda huku, wengine wakaenda huku, wakagenerate namna, wakatafuta, wakajitengenezea mitindo ya kuwasiliana. Haleluya! So lugha zetu zilizojaa duniani unaweza ukajifunza. Akikwambia kaa kwa kiti, akitumia hiyo lugha anakwambia nikisema hivi namaanisha kaa kwa kiti, nipe maji. So atasema kwa hiyo lugha, alafu anakwambia namaanisha enda uchote maji, anakuonyesha kwa kikombe, chota maji uniletee. So unashika hata unasandika chini. Ndio wakati mwingine ukisikia akisema hivi unasoma hapo na okay. So lugha hizi zingine unaweza kaa na Mjaluo ukajifunza, lakini tongues hujifunzi kwa namna hiyo. Tongues unajaa roho. Haleluya! Ni muisha wa roho. Roho anakuuisha ndani, ni kitu kinatokea ndani mwako. Haleluya! Kinatoka ndani kikikuja nje, hakitoki nje kikiingia, kinatokea ndani, maana umesaliwa mara ya pili na umekaliwa na Roho wa milele ndani yako. Haleluya! Hizi lugha zingine zinatokea nje, unanifunza kutokea nje, lakini tongues inatokea ndani yangu baada ya mimi kuwa nimejaa Roho. Roho ananipa kutamka, ananipa usemi. Haleluya! Ananijalia kutamka, ananiuisha, naanza kuzungumza in tongues. Haleluya! Halafu nafasiri. Hebu niwaulize, tukiwa hapa Waluhya, Peke yetu tukiongea Kiluhya tunahitaji fasiri? Eh? Haya. Tukiwa hapa Wajaluo peke yetu tukaongea Kijaluo tunahitaji kufasiri? Hahitaji fasiri. Haya. Tukiwa kanisani wote wananena kwa lugha, wote wananena kwa ndimi, mmoja akanena ndimi, tunahitaji fasiri? Yes. Namaanisha hivi, sisi tuko hapa Waluhya, so nikasimama nikaongea Kiluhya, nahitaji kufasiri? Nikisimama hapa mbele niongea Kiluhya, nahitaji kufasiri? Sister Karo akija hapa anaongelesha Wajaluo, wamenyamaza, anawaongelesha, afasiri tena? Haya, sisi wote hapa tunanena kwa lugha, kanisa lote linafaa linene kwa lugha, si ndio? Sisi wote sasa, mmoja akisimama, haona lugha ya rohoni, tongues ni lugha ya waamini, ni lugha ya waamini. Haya, nianze vizuri. Mluhya, sisi haya tuchukulie, sisi wote hapa ni Waluhya, si ndio? Wacha nigusa kina Joshua kidogo. Sisi wote hapa ni Wameru. Meru amesimama akaongea Kimeru, tunangojea fasiri? Haya, so Kimeru ni lugha yetu, si ndio? Haya, sisi wote tongues, hata kama uneni ni lugha ya nani? Lugha ya muamini, ni asili, si ndio? Ni kitu ulisaliwa nacho. So it is your tongue, it is your language. Haya, mmoja akisimama hapa anene kwa lugha na sisi tumetulia tunamsikiliza, tunahitaji fasiri? Yes. Sasa unaona tofauti. So lugha zingine kama tukiwa hapa wa hiyo lugha hatuhitaji fasiri, lakini tongues, bora umenena wakati watu wametulia, watakonjea waeleze nini unasema, si ndio? So manake tongues haingii kwenye akili, akili zako asifahamu kitu. Narudia, Waluhya mpo? Waluhya mpo? Waluhya mpo? Waluhya mpo? Mubeho? Mumunzu? Tunaona wanaitika. Sawa, hahitaji ni watafsirie, si ndio? Si ndio? Lakini si wote wako wananena kwa lugha. Hao ni wote wananena kwa lugha. Eh? Waluhya mpo? Mnanena kwa lugha. Haya. Sasa sijui nifanyeje hii sasa. Eh? Waluhya tu ndio Meru. Joshua ongelesha dada, mwambie asimame kwa Kimeru. Sisi tunataka tu tuone kile utamwambia akifanya.
Wameru wamenyi.
Oh, wako hapa kumbe. Wameelewa. So wanangojea watafsiriwe. Eh? Haya. Sasa unaona tuko hao wa Meru. Sasa nena kwa lugha kidogo tu.
Razubla hante dizia mato Costa.
Mumemwelewa? Mumemwelewa? Anahitaji afanye nini? Imekaa sawa sasa. So umeona tofauti ya tongues. Lugha yetu mpya, huo ndio tofauti. Inahitaji kufasiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji kufasiriwa ndio mtu aelewe. Lakini si lugha zetu nyingi, mkikaa kwenye grupu ambayo mnaongea the same same lugha, hatuhitaji fasiri, tunaelewana tu. Haleluya. Lakini tongues, hata kama wote tunanena in tongues, wakati unanena in tongues, mimi sielewi unazungumza nini, na ngojea utafsiri akili zangu zipate matunda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu pause hapa alafu uanze vizuri. Kuna kitu kingine tuangalie kidogo kwa kamera. Nilikuwa nataka tu kate tena. Kuna kitu kingine. Kuna kitu kingine ambacho nataka tukusie kidogo kwa sababu ya muda, bado niko na muda wangu kidogo.